Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, jifunze kitu kutokana na simulizi hii ambayo naenda kukusomea siku hii ya leo. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Miaka ya hivi karibuni kuna mdada alikutana na mkaka wakati wako safarini. Yule mkaka akamwomba mdada namba ya simu. Njiani akamnunulia kila kitu alichokitaka. Alipofika stendi, mkaka akamlipia usafiri mpaka nyumbani kwao. Basi wakawa wanawasiliana kila siku. Siku nyingine anamuita, wanatoka, wanakula na kunywa na hela anampatia. Lakini yule dada akawaambia marafiki zake kwamba amepata bonge la bwana, atake nini na asipewe. Basi marafiki wa yule dada hawakuamini, walimwambia kwamba ampigie yule kaka ili wajiaminishe kama ni kweli. Basi yule dada akachukua simu na kumpigia na kumwambia kwamba leo yupo na anatamani kutoka na pia hana pesa ya saluni na amemisi sana kwenda klabu na marafiki zake. Yule jamaa alichomwambia, alimwambia sawa, akamtumia shilingi 50,000 ya saluni na kumwambia kama isipomtosha basi aseme. Basi marafiki zake walifurahi na kumpongeza sana yule dada. Ilipofika jioni, yule mwanaume akapiga simu kwa yule binti akamuuliza klabu gani mnakwenda? Yule dada akajibu klabu ambayo wanataka kwenda. Basi yule kaka akamwambia anamtuma mtu aje awachukue na usafiri, ila yeye watamkuta huko huko. Baada ya muda yule dada akaenda yeye na jopo lake. Walipofika wakanywa, wakala na kucheza na wakarudishwa nyumbani kama walivyoahidiwa. Siku iliyofuata yule kaka akamwambia yule dada kwamba anataka kuzungumza naye, ila alimpa onyo kwamba aende peke yake. Basi yule dada akajikoki na akaenda. Alipofika kule yule kaka akamwambia, nimempenda sana rafiki yako yule mweupe, naomba ukamwambie hisia zangu, wala sina plani ya kumchezea, nitamuoa kabisa. Hakuishia hapo, akamwambia kwamba hakuwahi hata kumleta kwake, ila anajua ni mke pekee ndiye anastahili kupajua nyumbani kwake. Yule dada akamwambia, mimi je? Yule kaka akamuuliza, wewe nini? Yule dada akamjibu, mimi utanipeleka wapi? Kwa hiyo mimi ndo unaniacha? Yule kaka akamwambia, mimi sikuwahi kukupenda wewe kimapenzi, nilikuchukulia kama rafiki na ndo maana sijawahi kuzungumza na wewe swala la mapenzi. Mimi huwa nikikipenda kitu sichukui muda, ninasema hapo hapo. Tangu nikufahamu wewe tuna miezi kama mitatu, sijawahi hata kukushika unywele. Kama kuna kitu nimekifanya kwako ni kukushika mkono tu, kitu ambacho hata marafiki wanakifanya. Basi yule dada huku akiwa anatokwa na machozi akamwambia, mbona ulikuwa unanihonga? Yule kaka akacheka sana, kisha akasema, sikuwahi kukuhonga mimi, ila nilikuwa nakupa kama rafiki. Sioni sababu ya kukunyima angali ninacho. Sijafundishwa hivyo, na usidhani kama nitamuoa rafiki yako halafu wewe ukiniomba nitakunyima. La hasha, nitakupa kama ninacho, ila katu sitokupa kipaumbele kuliko mke wangu. Mke wangu akiridhika kwa nilichompa basi nawe utapata. Basi yule dada akamwambia, siwezi kumwambia rafiki yangu, watanicheka mno, wote wanajua wewe ni bwana wangu. Siwezi, naomba unipende mimi kaka yangu. Yule kaka akamwambia, siwezi kukupenda wewe kama mke wangu, sina hisia hizo kwako, na usiogope kumwambia, ni bora ukaseme wajue wewe uliuelewa upendo wangu vibaya, watakubembeleza na kukufariji kuliko kukaa kimya. Maana mimi nitakapokutana na rafiki yako nitamwambia tija ya moyo wangu, naye atakaponikataa kwa kudhani mimi ni shemeji yake, nitamuelewesha jinsi gani mimi tulivyo, na ili kujitetea, ili kumpata nimpendaye, nitaingia ndani zaidi na kumweleza kuwa nilikutuma wewe lakini haukumwambia. Hapo ndipo rafiki zako watakudharau na kukukebehi, watakuletea maringo ya wazi wazi na utajiona hauna thamani. Kuelewa vibaya sio tatizo, ila tatizo linakuja pale ulipogundua kuwa ulichokielewa sicho, nawe ukang'ang'ania. Basi yule dada huku akiwa analia akamjibu, sasa kwa nini hukunipenda mimi wakati ndo ulitangulia kuniona? Yule kaka akamjibu, sio kila kilichopo mwanzo kinastahili, kuna vingine vyenye kufaa vipo kati na hata mwisho. Kikubwa usiwe na haraka katika kufanya maamuzi. Yule kaka aliendelea kumwambia yule dada kwamba rafiki yako alikuwa mstaarabu sana kati ya marafiki zako wote, hakunywa pombe, Kupenda mziki, mlimlazimisha tu kuja. Mara nyingi alikuwa ni mtu wa kukaa chini. Mara kwa mara alisisitiza murudi nyumbani. Hata mlivyokuwa mkiondoka aliniambia kwamba ni vyema na mimi ningeenda kupumzika, maana nitakuwa nimechoka. Wote mlimbeza na kumwambia kuwa atoke ili niwafikishe nyinyi nyumbani na isitoshe niwachie pesa ya supu ambayo itawafaa siku ya kesho. Hivi mlimpata wapi rafiki kama yule? Mbona haendani na ninyi? Yule msichana huku akilia akajibu, yule ni house girl wetu, huwa napenda kutoka naye ili baba na mama wasihisi na kwenda kufanya mabaya huko niendako. Basi yule kaka akamwambia, nenda kamwambie house girl wenu kuwa nampenda sana, aje kwangu afanye kazi ya kunipenda kwa dhati, nami nitamlipa upendo. Simulizi hii fupi imeandikwa na Chid Khalifa na imesomwa nami Mariam Abasi. Mtazamaji wa Uhalisia Online TV, nadhani umejifunza kitu kutokana na simulizi hii ambayo nimekusomea siku hii ya leo. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikutakie wasaa mwema na tukutane wakati mwingine.